Bwana Dokta, mambo vipi?
Safi, niambie brother.
Hongera kwa ushindi, lakini pia mchezo umeutazama, mchezo ulikuwa namna gani? Hebu wasimulie wana Simba ambao hawajautazama mchezo huu.
Mchezo ulikuwa ni mzuri sana. Ulikuwa mchezo niliwaambia mapema wakati tunafanya interview nje pale. Jones anajua, nikamwambia bana Benchikha baada ya kufanya mazoezi jana hapa na kuona uwanja ambavyo jinsi ulivyo. Pitch of course ni nzuri na wamejitahidi kufanya kulevel, lakini bado kuna kasoro ndogo ndogo ambazo zinafanya uwanja usio na smooth test ambayo utacheza mpira wa draft ambao sisi tumezoea soka biriani kama falsafa Simba ambavyo anacheza. Nikamuuliza mwalimu Benchikha, tunakwendaje kesho na approach ya kesho? Akaniambia Mohamed, mimi kesho nakwenda finali. Kila mechi ambao nakutana nao sasa hivi ni finali, na kesho nawapigia mpira wa CAF Champions League. Kesho nawapigia mpira wa CAF Champions League. Na leo umeona, leo mwalimu ameamua kufungua peji mbili tu za CAF Champions League. Peji hizi mbili tu. Na hii dozi ilikuwa sio ya Tabora, maskini ya Mungu. Hii dozi ilikuwa ni dozi ya Azam pamoja na wale ASEC Mimosas away. Yes, kwa hiyo ameingilia mfumo tu. Peji hizi peji mbili. Mchezo wa CAF Champions League hapa ni bonge moja mpira. Mchezo huu ukiona sasa hivi wachezaji wote wa Tabora wote wameenda kusinzia sasa hizi. Hali mbaya, wanahema balaa. Na gari la ambulance liko kule naangalia wasije kupata shida. Ni mchezo mkubwa sana. Hii dozi ilikuwa kubwa sana. Yaani kama umeenda hospitali vile mtu ana malaria unampa dozi kubwa ya mtu mzima, unampa mtoto mdogo wa miaka 5. Ndio dozi kapewa hapa. Mwalimu Benchikha katika mfumo wa 4-2-3-1, 4-2-3-1. Eneo katikati kaanza Baba Karisari pamoja na Sadio Kanouté. Mwana eneo lake. Juu kacheza Saido Ntibazonkiza. Antifaza huyu, Godfather huyu, antibiotic ya Bujumbura huyu. Unaona namna ambavyo Chama akamtupa. Wewe Chama, mimi nakutupa leo kichakani. Kacheze kushoto kule. Nenda kawa left winger.
Bwana, mmecheza
Kawa left winger ni maana yake ni winger muongo, force winger ambao unafuata transition kutoka kwenye eneo la kushoto kuja kwenye eneo la katikati. Kotas, Kreta, Chota, Iniesta kama huyo.
jina yote yake haya.
Usimuona ni creator, maana yake ni mtengenezaji, kiungo mnyumbuifu. Unaona jinsi ambavyo amekuwa involved kwenye eneo la ushambuliaji leo, nafasi ambazo Chama amehusika ametengeneza. Angalia kama alichukua mchezo akauingiza mfukoni, akawa na shape kama vile una remote yako unabadilisha station kwa TV yako, leo uende TV ile TV. Ndio Chama kwa cheza, acheze kushoto acheze kulia, alafu transition kutoka eneo la kushoto kuja katikati kumsaidia Saido. Saido atanuka wide kuja kwenye eneo la kulia, keep down skip denga mkandaji, anarudi katikati kushirikiana na Pa Omari, Peter Shalulile, Jobe Mgambia huyu mwenye miaka 25 kutoka pale Gambia. What a player. Leo unaona cross imepigwa pale na Saido Ntibazonkiza kwenye eneo la katikati, akaruka juu futi 6 ambazo hawezi kuruka, akaganda kama dakika 10 pale. Aliganda kidogo hivi.
Uganda kwanza.
Yes, afu akascore. What a header. Bonge moja goli. Goli la kwanza tunapata, then tunakuja goli la pili. Sadio Kanouté anaruka juu, cross inatengenezwa na Baba Esther Shomari Kapombe. Bonge moja cross, then tunafunga goli. Yaani ukimwangalia Sadio Kanouté alikuwa na uwezo kukaa pale juu kuna ile futi 6 ile. Akakaa pale akavua viatu na soksi pamoja na shinga, alafu akavaa tena upya, alafu bora akafunga goli. Amegana juu pale pale. Sadio Kanouté.
Pengine Tabora walitarajia mchezo kuwa rahisi kwa upande wao kulingana na uchovu wa safari, mechi ngumu dhidi ya Mashujaa mliocheza juzi. Hii imekaaje?
Simba sana hizo sababu za kitoto kwamba hapo ndo tumekuja kidogo na tumefungwa. Tukishinda tuna ubora wetu. Tumechoka wala nini? Watu wameingia tukaamua kuwafunga. Ni mchezo ambao unajua mwalimu ambaye analipwa milioni 113. Milioni 113 kwa mwezi mmoja. Alafu uje kumfananisha na unakuwa una haki. Mwalimu Benchikha ni mwalimu wa daraja la juu sana, namna ambavyo anacheza, namna ambavyo ana inject material kwa benchi ya ufundi, namna ambavyo ana inject material kwa wachezaji kwenye uwanja mazoezi, namna ambavyo anawaandaa kikosi kuja kupambana. Ni mwalimu ambaye anajua opponent huu na kwenda kupambana naye ni muandalie dozi aina gani. Anakuja kucheza na Tabora, ni dozi ipi nampa? Lakini jana akaniambia mimi leo sicheki na mtu. Ukiingia kwenye page yangu pale ya official Mohamed_TZ pale Instagram niliandika jana, mwalimu, nimeongea na mwalimu Benchikha ameniambia leo acheki na mtu, anaweka full mkoko na atawapa dozi ya CAF Champions League. Mmeiona hapa hii dozi ya group stage ya CAF Champions League. Hata Tabora ilikuwa sio size yao, wameingilia ugomvi sio kwa wao. Huyu mwalimu Benchikha ni hatari. Angalia namna ambavyo alikuwa anabadilisha mifumo kutoka kwenye mfumo wa 4-2-3-1 kwenda kwenye mfumo wa 4-5-3.
Direct football, intense football, namna ambayo tulikuwa tukifanya quick transition, tukiwa ambao tukikamata mpira tukifanya quick transition kwa eneo la katikati, namna ambayo tuna supply mipira hasa hadi viungo wetu wa katikati, namna ambayo tunatoa mpira kwenye maeneo ya flanks, kushoto na kulia, very fantastic kwenye eneo la transition to attack. Lakini angalia namna ambavyo tukinyang'anya mpira tunafaa kitaalamu, kuna kitu kimoja kinaitwa quick reset, inaitwa quick reset. Ni fastness reaction ambayo timu inachukua baada ya kunyang'anywa mpira, namna gani kutengeneza muundo mzuri wa kuzuia kuanzia kwenye eneo la kiungo kuja kwenye back four. Simba tulikuwa tunafanya eneo la kiungo watu watano na nyuma tuna back four, kwa watu tisa tuko nyuma mpira. Unapitisha mpira wapi? Katikati yupo Boubacar Sarr pamoja na Sadio Kanouté. Nyuma yao iko back four ambayo ikiongozwa Che Malone Fondoh ambao leo kafunga bonge moja ya goli kutokea kwenye eneo la center back. Zeni kushoto iko Mohamed Hussein Zimbwe Junior, mwana AFCON huyu, ametoka AFCON, katoka duniani. Katoka Ivory Coast huyu. Zeni kulia huku kuna mtu anaitwa Shomari Kapombe, baba wazi, fullback wa nchi. Alafu unamsukuma Ringo Shagete kutoka hapa Sengerema. Kennedy Wilson Juma. Unapita wapi kwenye ukuta huo?
Bwana, sasa dokta, hapa walisema kwamba Azam pia aliwahi kuwafunga hawa Tabora mabao 4-0, na mechi yenu ijayo mnaenda kukutana na Azam FC pale Kirumba. Unadhani utakuwa ni mchezo wa namna gani? Na wanasema kwamba wameandaa energy ya kutosha, wanawasubiria nyie.
Azam anafungia wapi?
Kirumba wanaenda
Azam anafungia Tabora golini wapi?
kule kwa Chamazi.
Sasa si walikuwa kwenye uwanja wao? Si Simba hawa tukiwapeka na uwanja wetu hawa watakuwa ngapi? Azam waje kushinda hapa Tabora. Yanga ameenda hapo Dodoma kwa kubeko nyingi na kupewa favor kibao, kapata kigoli cha jioni kimoja cha jioni. Mwaka 2010 Azam tunamkosa kosa yani. Lakini Benchikha jana nimemsikia Benchikha.
Ana hasira.
Jana Benchikha kocha mbona hujalala mpaka dakika hii? Mechi. Akaniambia mimi ninawaza Mwanza.
Bwana.
Kwa kile kilala kuna uwanja. Unajua Azam timu ni mbili karibia.
Bwana.
Yani wiki wajiandae.
Bwana, shukrani sana.
Kila la heri.